Sababu Bwana amenitia mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kuwatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo Yesu tunaona anaanza kuelezea kategori au magrupu au vikundi vya wanadamu namna ambavyo wamefungwa. Anaanza kuonesha kwamba kumbe kuna watu waliovunjika moyo hapa duniani. Kuna watu wanaishi hata kama wanatembea, hata kama wanasoma, hata kama wana biashara, hata kama wana mali, lakini kumbe kuna hali ya kuvunjika moyo. Hata wewe mwenyewe unajua maisha unayoishi, unaishi lakini umevunjika moyo. Na kuna mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yako yamevunja moyo. Wengine wakiangalia ndoa zao, ndoa zao zinavunja moyo. Wengine wakaangalia familia zao, familia zao zinavunja moyo. Wengine wakiangalia kila kitu kwenye koo zao, koo zao zinavunja moyo. Hakuna jambo lolote ambalo linatia moyo kwenye maisha yao. Lakini habari njema ni hizi. Yesu anasema kwamba Yesu alikuja kuwatangazia hao waliovunjika moyo wakapata kutiwa moyo. Kwa hiyo kuna kundi hilo la kwanza la watu ambao wamevunjika moyo.